Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Viongozi mbalimbali, wananchi, mashehe na wachungaji huwa wanatumia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na kile ambacho wanakijua, lakini mwananchi wa kawaida hutumia mitandao hii kujihabarisha, pengine kujifurahisha, kuposti na vitu kama hivyo. Lakini siku za hivi karibuni nchi ya Uganda tumeona mitandao ya kijamii wananchi wakilia kutokana na tozo ambazo zilikuwa zinatolewa. Kufuatia tozo imekuwa kubwa sana, lakini serikali iliyopo madarakani nchini Uganda ikisema kwamba miongoni mwa mapato ambayo yanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kubwa kwa ajili ya kuboresha maisha. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Tundu Lissu ameandika ujumbe wangu kuhusu chaguzi za marudio. Uchaguzi wa marudio wa jimbo la Buyungu na katika kata 77 ni fursa kwetu kuendelea kupigania haki za binadamu, utawala ulio bora na demokrasia katika nchi yetu. Ni fursa nyingine ya kuanika utawala wa Magufuli, ni fursa nyingine na kupambana na utawala huu ambao uko madarakani. Hakuna uchaguzi mdogo, kila uchaguzi ni muhimu katika mazingira halisi ya sasa ya kisiasa kwa sababu ya vitu mbalimbali, yani utawala wa kimabavu na usiojali katiba. Kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Lakini katika hili hakuna uchaguzi mdogo, kila uchaguzi ni muhimu sana. Wananchi wanatakiwa kujua ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya. Umuhimu katika mazingira halisi ya sasa ya kisiasa. Hakuna uhuru wa kujieleza kwa sababu ya wajibu wetu ni kupambana kwa akili na maarifa ya hali ya juu ili kuzidisha fujo hizo na kushinda chaguzi hizo. Najua ni kazi ngumu, haijawahi kuwa rahisi mahali popote katika zama zote kuwashinda watawala waliopo madarakani, kwani ni kazi ngumu ambayo inahitaji misingi, wananchi kujiandaa na baadhi ya watu. Inawezekana kama kila mmoja wetu ataelewa wajibu wake na kutekeleza ipasavyo kitu ambacho anatakiwa kukifanya. Hatuna mjomba au shangazi wa kutufanyia kazi hii au wa kumlilia baadaye tusipoifanya vizuri. Ni jukumu letu sisi pekee. Niwatakieni mapambano yenye ufanisi. Ujumbe huo wa Mheshimiwa Tundu Lissu ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram tangu apate majeraha Septemba 7 mwaka 2017. Ameondoka takriban siku zaidi ya 100 na ambazo zimekwisha malizika tangu Mheshimiwa Tundu Lissu apate majeraha akiwa Dodoma pale na kwenda nchini Kenya, baadaye kwenda Ubelgiji. Lakini amekuwa akitumia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kile ambacho kinajiri nchini Tanzania, kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter na Instagram na mitandao ambayo anaitumia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya kupasha umma, lakini kujuza umma kwa kile ambacho kinaendelea.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.